Kuna watu tofauti tofauti wanaohamia wenye tamaduni tofauti tofauti, na Zanzibar tunaacha sana utamaduni wetu. Utamaduni wetu tumeuwevu sasa hivi kwa sababu tumekuwa ni watu mchanganyiko, tunaiga sana, na katika jamii kama wapo serious kuifunga baa ni rahisi sana. Alisema hapa rafiki yangu pale, mwanasheria mwenzangu, kwamba kuifunga jamii kama wananchi mtafanya ushirikiano wa kuandaa application, mkasema baa hii hapa hatuitaki, mkafungua application mahakamani, baa hiyo itafungwa tu. Miembeni palikuwa panaongoza kwa baa pale na zote zimefungwa. Pale Daraja Bovu Mbawala palikuwa panaongoza kwa baa, pote zote zimefungwa. Ishu jamii mnachukulia uzito gani? Kwa sababu jamii si kutoa kwenye mawio tu. Usiriasi hauji kutoa kwenye mawio au kuongea tu. Usiriasi unakuja, mnaguswaje? Je, kama mmeguswa, mmechukua hatua gani ya kuonyesha kweli mmeguswa na hii baa? Je, mmeeleza zile athari zake? Mtapofungua application mahakamani mkasema kwamba baa hii ina tatizo moja, mbili, tatu, mnaguswa hapo, mtaonyesha kweli nyinyi mmeguswa na hii baa. Lakini kwa kusema tu katika mawio tukae tukaongea tu, haionyeshi kwamba hapa tumeguswa. Lazima tuchukue hatua. Mimi naamini tukichukua hatua hakuna liloshindikana.